Kuna ile kauli ambayo inasema kwamba mwana kulifaindi mwana kuligeti, ukilitafuta basi lazima utalipata. Mtoto akililia wembe acha umkate. Ndicho ambacho kimetokea kwa Diva. Diva alianzisha balaa na balaa limewaka kweli kweli. Sasa hivi Juma Lokole ni kumwashia moto tu, na cha ajabu Diva hajibu direct on point, bali anazunguka zunguka na Juma Lokole sasa anapoa. Yaani Juma Lokole anaweka vitu back to back, video posti na kila kitu. Lakini ukiangalia kwa upande wa Diva, Diva yeye ni kuandika maneno tu, wakati mwingine anafunga di comment section. Watu wanajiuliza bana, ni nini tena kinaendelea, mbona Diva amekuwa mnyonge kiasi hiki? Lakini the exclusive ni kwamba Juma Lokole amemlipua tena na kumwambia kwamba bana, Diva ni kikojozi. Sio mimi, ni maneno ya Juma Lokole. Nitakuplay voice yake hapo uisikie, alafu utakuja kuniambia hapo kwenye comment section bana, hili Juma alilolianzisha naye ataweza kulizima? Maana yeye mwenyewe anajua Diva mafaili yake anayo sana tu tena sana. Sijui itakuwaje na sijui ni kipi ambacho kitatokea. So nikwambie karibu sana, kama ni mara yako kwanza kufika hapa basi hujachelewa, tumia sekunde chache kwa ajili ya kubonyeza neno subscribe ili mradi mambo yaweze kwenda poa zaidi. Hii ni Bongo Recap. So kile kitu ambacho kinaendelea kwa sasa hivi, mambo yamekuwa ni mengi zaidi, stories zimekuwa ni nyingi zaidi, kila kitu kipo hivyo, kila mtu yuko hivyo. Juma Lokole anaibuka na hivi, Big nani Diva the Boss naye anaibuka hivi, lakini sasa huku Juma alikofika naona kama anaenda mbali zaidi, anaanza kuvuka mipaka, anaanza kuvuka buda, anaanza kwenda sehemu nyingine ambayo ni tofauti kabisa na kile ambacho kipo, kwa sababu sasa hivi maneno yamekuwa ni mengi sana. Juma Lokole bana amesema akijichanganya tu kujibu ujumbe wowote ule, yani ama kumwataki kwa namna moja ama nyingine kwamba eti kwa nini amefanya jambo fulani au kumwambia tu Juma Lokole amkome sijui nini, yani chochote kile kitakachomhusisha Juma Lokole basi atumiwe moja kwa moja na Juma Lokole atamfanyia kazi. Lakini hadi huo muda huu ninapozungumza, Diva amekaa kimya hadi watu wanajiuliza, Diva hatujamzoea hivi. Diva ana mafaili mengi sana ya Juma Lokole, kwa nini hajaamua kumlipua tu ili mradi show iendelee back to back? Kwa sababu sasa hivi Instagram bada imehamia kwa Diva pamoja na Juma Lokole, wanataka kufahamu kile ambacho kinaendelea kinagaubaga, watu wanafanya hivi wala vile wala nini. Sasa watu wanataka kufahamu kwa undani zaidi kitu ambacho kinaendelea, na kama Diva ataamua kukaa kimya, manake story ndo zitaishia hapa. Juma Lokole hataweza kuchimbua story za ndani zaidi. Sasa lengo la watu wanataka Juma Lokole aweze kuchimbua story za ndani zaidi ili mradi mambo yaweze kunoga na mambo yaweze kuwa makubwa zaidi. Lakini sasa haitokuwa hivyo, na mambo yapo tofauti kabisa na kile ambacho kimepangwa, kwa sababu Diva sasa hivi ameshakuwa mnyonge, ameona bana mambo yasiwe mengi sana, acha mimi nitulie zangu, alafu harakati zingine zitafuata baadaye. Lakini kwa upande wako unavyoona, ni nani ambaye yupo na makosa? Diva ndo na makosa ama ni Juma Lokole au vipi? Hebu niandike kupitia comment section hapo, alafu mambo yatakuwa poa zaidi na sana. Sasa kitu ambacho nimekuja kukujuza hapa ni kwamba Juma Lokole kaweza kusema vibaya zaidi kumhusu Diva the Boss, kwa maana amemzungumzia na kusema kuwa Diva the Boss bana ni kikojozi. Hii kauli sasa mbaya. Yaani Diva kawaida yake akilewa, yeye ni mambo ni hadharani. Yaani anajikojolea sana, mambo yake ni ajabu ajabu, pesa hana, na zile maisha yote ambayo anayafanya sasa hivi kuna watu nyuma anaweka mkono wake. Ni vile tu Juma anasema naendelea kuficha ama kustiri kila kitu ambacho kinaendelea, lakini nikiamua kufungua mafaili yote kueleza kila kitu, basi humu watu tutatafutana sana, kwa sababu Diva hana chochote anachomiliki, tofauti na lile duka lake lile uchwara, na pia hapo kuna watu wameinvest, wameamua kutumia tu jina la Diva kwa kuwa alikuwa anafanya Wasafi kazi. Na Juma anamwambia kwamba kitu ambacho kinampa kiburi ni jina ambalo ametoka nalo Wasafi, lakini anaitukana media ambayo imemkuza, imemfanya apate tuzo, imemfanya apate umaarufu, na pia si hivyo tu, imemfanya aweze kupokea matangazo kwenye issue mbalimbali. Sasa yeye anafanyeje issue zingine kufanya bila kuweka pesa ya kutosha, na anafanyaje issue nyingine kwa kuweza kuitukana media ambayo imemkuza hadi sasa hivi analeta jeuri? Na kuhusiana na kwenda wa Crown, yeye Juma Lokole anasema aende tu kwa sababu tayari watu wote walioko Wasafi wanafurahi sana kwa Diva the Boss kuweza kuondoka Wasafi Media na aende huko Crown FM akapambane huko Crown Media, kama mambo yatakuwa vizuri. Kama mambo yatakuwa vibaya pia atakuwa pole yake. Lakini kitu ambacho kimesababisha battle iwe kubwa zaidi ni kwamba inaonekana moja kwa moja Diva anamsema vibaya Dida.
Alafu walikuwa marafiki wa karibu, walikuwa wanazungumza mambo mengi sana. Ndio inakuja ile methali ya Kiswahili inasema kikulacho kinguoni mwako, kwa maana yule ambaye alikuwa anamthamini sana, anamjali sana. Dida alikuwa ni mtu fulani hivi fresh kabisa na alikuwa ana participate na kila mtu, anazungumza na kila mtu. Lakini hata yeye pia Diva alikiri hilo kwamba Diva alikuwa ni mtu mzuri, Dida alikuwa ni mtu mzuri, mtakatifu, yani hivyo alikuwa mcheshi kwa kila mtu, alikuwa habagui watu, lakini alikuja kugundua kwamba ni nyoka baada ya kufariki. Hii kesi ndio imemsababishia matatizo mengi sana na watu waanze kumwattack. Najua wengi wanamwattack kwa sababu ameweza kuzungumza hii kauli, lakini hawamwattack kwa kuwa anaondoka Wasafi, kwa sababu wakati anaondoka Wasafi hakuandika kwamba bana mimi hivi na hivi na hivi. Sasa alivyoona issue inakuwa ni kubwa zaidi, akaamua aanze kujitetea, aanze kusema kuhusiana na swala la fedha, mara anaidai Wasafi, mara kuna watu hawampendi pale, mara kuna changamoto ambazo anapitia kila siku anazisolve mwenyewe, kuna kitu kinatokea hivi na hivi na hivi, ili mradi kuweza kupoza makali, kwa kuwa tayari video yake ambayo ilikuwa inaelezea kwamba Dida ni nyoka ilishaanza kutrend, na hicho kitu ndo ambacho kimefanya watu wengi zaidi waweze kumvalia njuga ama kuwa na hasira na yeye kutokana na kitu ambacho amekifanya. Sasa hivi official Juma Lokole anakuambia chochote kile ambacho atakifanya Diva, basi aweze kutumia moja kwa moja inbox kwake, alafu na yeye ataweza kulimaliza lile jambo ambalo lipo. Sasa ngoja nikusomee ujumbe ambao Juma Lokole hapa ameweza kumwandikia Diva kuhusiana na kile ambacho anaendelea kukifanya, huku akitoa onyo kali zaidi. Yeye Juma anamuitaga ni AI ama artificial intelligence, kwa maana ama vipodozi mengi, mavitu ni mengi zaidi, na watu wengi wameonekana kumsupport Juma Lokole kwa hiki ambacho ameweza kukifanya, kwa sababu hapa kuna mtu ambaye anasema kwamba Juma, hujambo, hongera sana kwa kusimama na Dida. Yaani nimelia sana, kwa nini huyu Diva anakuwa hana utu kiasi hiki? Hivi anajiona nani? Ningejua mitaa yake ningempiga shoka, bora ave tu, ana utu. Anatuonesha vidonda vya watu ambavyo vimeweza kupotea kwa muda mrefu. Imagine ndugu zake na Dida sasa hivi wanasikia kuhusiana na issue ya Dida kwamba eti alikuwa ni nyoka, watachukua vipi? Bado huyu shabiki akaendelea kuandika kwamba umenifurahisha sana, kunywa hata soda, najua huna njaa, lakini naomba nikutumie 10,000 unywe soda. Una upendo sana ya dhati, unamtetea Dida hata kama hayupo duniani. Sasa watu wengi wako upande wa Juma Lokole, ana sapoti kubwa sana na kutosha. Naye kupitia ukurasa wake Instagram, Juma Lokole amesema bana, nawapenda sana, akijifanya chizi basi madokta tupo hapa na tutaweza kumtibu moja kwa moja. Mtangazaji, umefanya kazi miaka 100 na umri wako ushaenda na mvi umeota, hata kiwanja huna, watoto wadogo wanakuja wanakuacha hapo hapo, kila siku wanafungua vichochoro, oh, nina duka hilo duka nalo au mwanandani. Haya, tayari kweli kweli. Yaani Juma Lokole ameamua kumvaa kabisa moja kwa moja, direct to point. Anasema lile duka ambalo Diva anamiliki kwa sasa sio duka bali ni mwanandani. Unayajua maduka wewe, watoto wadogo wanakuacha hapo hapo, una kazi ya kujiedit tu kama sanamu. Na ndio maana kuna watu wengine wanamuita AI, artificial intelligence, kwa sababu anajisnap sana, mafilter sana, ma makeup sana, lakini sura yake ya uhalisia haipo kabisa. Huna cha maana unachomiliki zaidi ya app za kujiedit. Pumbavu wewe, kikojozi wewe. Hii ndio kauli ambayo watu wengi zaidi wameweza kujiuliza wakasema, bana, kumbe Diva ni kikojozi. Diva ni kikojozi na ameweza kuchanwa moja kwa moja. Yeye Juma hana muda wa kupoteza, hana muda wa kurembesha, kila kitu ambacho atakisema yeye kinaisha hivyo. Akiamua jambo lazima liweze kutimia. So kipi ambacho kitajiri, mimi nikwambia endelee kufuatilia channel yetu, kubonyeza neno subscribe chini ya video hii, mradi wa kwanza kupata update ya kila kitu kinachoendelea. Juma Lokole kamwambia Diva the Boss ni kikojozi. Sasa itakuwaje jamani? Itakuwaje? Tuendelee kufuatilia. Hii ni Bongo Recap Sempe, ambapo utapata uchambuzi wa kina zaidi kuhusiana na kile kinachoendelea. See you next time. Ciao.